E bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana, maswali yamekuwa ni mengi mno. Watu wanaulizana sana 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 kwamba mbona Diamond Platnumz na familia yake yote hawapo kwenye baby shower ya Zuchu jamani? Mbona Diamond na familia yake yote hawapo kwenye baby shower jamani? Wakati huyu ni mtoto wao, analetwa anazaliwa, anaenda kuzaliwa na Zuchu. Huyu ni mjukuu, ni shangazi, ni mjomba wa familia ile ya Diamond Platnumz, lakini mbona hawako pale jamani? Mjomba upande wa Zuchu, huyu ni shangazi, mjukuu, mtoto wao anaenda kuzaliwa, lakini waye hawajashiriki. Hasa watu wanamzungumzia Diamond Platnumz kwamba bwana, kwa nini jamaa hayupo pale? Au ndo hivyo jamaa anampitisha katika mapigo ya moto Zuchu kwamba kwa nini hayuko pale aise. Zuchu anahangaika, anateseka, analia peke yake bila kuwa na mwanaume wake. Inawezekana Zuchu hapo analia si tu kwamba labda anafurahi kupata mtoto wa kike, lakini labda anafurahi, anaumia kwamba angelikuwepo baba mtoto wake pale pembeni, basi ingelikuwa ni raha kweli kweli, lakini hayupo, ndio maana machozi anamtoka. You never know, unaweza ukadhani kwamba labda Zuchu analia kwa furaha, lakini kumbe analia kwa uchungu aisee, kutokana na kwamba mzazi mwenzake mme wake hayuko pale aisee.
Twende, moja, mbili, tatu.
Watu hapa wanasema mbona jamani upande wa mume mbona hawapo? Mbona jamani upande wa mume mbona hawapo? Huyu anasema kwamba tuanze na huyo mume kwanza. Mimi kiukweli ameniliza sana, amenikera, kaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema yani, anasema kwamba mimba sio yao, ni ya Zuhura, kwa hiyo wawepo wasiwepo sisi pambe tu. Huyu akaja akasema kwani bila wao mambo hayaendi, hebu acheni hizo. Huyu akaja akasema kwani jamani hiyo mimba aliipata kwa Bruce? Hiyo mimba aliipata kwa Bruce? Mpaka mseme eti mimba ni ya Zuchu. Huyu anasema kwamba si ndo hapo sasa. Huyu akaja akasema kwamba ndo hao wapo juu kwenye moshi huo, wanapepea nao hewani. Huyu akaja akasema kwamba wako wameongea na Mungu, kwamba wako wameongea na Mungu wale. Huyu akaja akasema kwamba wako bize, wako bize na shughuli zao, ndio maana hawako hapo. Huyu anasema kwamba sio lazima wawepo, sio lazima wawepo. Huyu akaja akasema kwamba watukome, Zuchu hana haja nao, wengi wanaompenda, mie ni mmoja wao. Watukome, Zuchu hana haja nao, wengi wanaompenda na mie ni mmoja wao. Huyu anasema wachawi hao. Huyu anasema kwamba sisi wenyewe hatuwataki wawepo, tunajitosheleza. Huyu anasema wawepo wa nini sasa? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba asante, hiyo mimba ni ya Zuchu, wengine wakae pembeni. Huyu anasema wachawi hao hatuwataki hata kuwasikia. So hizo ni baadhi ya watu hapa, ni timu Zuchu hawa ambao wanajikubali kweli kweli, wanasema wao wenyewe wanajitosheleza, hawana haja ya hao watu, ya hao familia ya Diamond Platnumz. Huyu anasema hii ndo raha ya kuwa na sasampa zako, no ramba ramba miguu ya wakwe, ni mwendo wa bakora tu, kila mtu akae kwa mstari wake asingilie. Anasema napenda haya mambo mie. Huyu anasema kwamba si tumeambiwa yupo Zanzibar kajifungua. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu umetupa somo kubwa sana, hukuwa na haraka, umesubiri ndoa ndo umezaa, lakini pia umetafuta pesa kwanza ndo umeongeza familia. Huyu anasema timu Zuchu tuko hapa kwa sababu kwamba hii ndo baby shower sasa, mtoto ameshakuwa star mkubwa kushinda hata wazazi wake. Anasema mtoto Mzanzibari na Muha. Anasema Zuchu alisema hawezi kuzanja ndoa na kweli alisubiri.
Huyu anasema sisi ma online aunties tuko hapa, tuko lelelele. Anasema kulala ni baadaye mwaka ujao. Wachawi leo hamrambi kitu hala. Huyu anasema nani mwingine anasikia raha. Huyu anasema kuwa mchawi bando tu leo, yani nilale kwa mfano labda kitanda kinifate mie. Huyu akaja akasema kwamba kusema na ukweli haijawahi tokea Zuchu kaua. Huyu anasema watesi nasemaje leo kwetu. Huyu anasema kwamba leo kukosa bando uongo. Huyu anasema kwamba anasemaje woyo, anasema party ya GPG only us. Huyu anasema kwamba wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Huyu anasema kwamba niambieni saa ngapi ili ni tunze kibando changu cha mawazo. Huyu anasema mwanamke kuwa na pesa ni raha sana ise. Mwanamke kuwa na pesa zako ni raha sana ise. Zuchu hongera sana ise. Huyu akaja akasema sana tu, yani ukiwa na pesa zako hupelekeshwi. Huyu anasema wawe. Huyu anasema kwamba mimi kama mwakilishi wa kifamilia, anasema mambo mimi kama mwakilishi wa kufuatilia mambo ya watu itoshe kusema kuwa huu mwezi, anasema Zuchu umejua kutuweka busy ise, na umefunga na mmeufunga ukiwa busy. Asanteni. Huyu anasema kuwa motherhood mnakaba pande zote hatupumui. Huyu anasema mimi leo hakuna kulala leo. Anasema mimi mhusika kwamba mimi mhusika mbona hamjanialika jamani? Huyu anasema kuwa Damai alitudanganya kuwa Zuchu kajifungua. Hii habari ya kuwa Zuchu amejifungua Maimartha alisema jana, lakini juzi alisema kuwa Zuchu hajajifungua na atafanya party ya baby shower leo. Huyu akaja akasema kuwa Mungu apokee utukufu wote. Anasema Zuchu chu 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 chu. Anasema utatuua watu dada yangu, nacheka ila naogopa my sister. Huyu anasema wow jamani, naombeni mnifollow. Huyu anasema kwamba yani mazaga yote haya alafu kute mtu anaishia kuwa single mother. Huyu anasema mnatuchanganya sana jamani, hongera sana Zuchu. Leo kitanda labda kinifate. Anasema kwamba ni mwendo wa kuscroll tu. Huyu anasema yes, I'm invited. Huyu anasema kwamba anashindwa kuelewa nyie, hatimaye muda wa kushengesha letu bila kutumia nguvu, pesa ipo. Anasema libebishawa pambe na kuta atapata zake mapacha wakiingia instani misonyo tu baba babake. Huyu anasema Mai kasema ameenda kujifungua Zanzibar. Leo baby shower nachoka mimi. Huyu akaja akasema kuwa wanawake tuzae tukiwa na pesa zetu, no makelele. Huyu akaja akasema kuwa I wish to be invited. Huyu anasema kwamba nitakuja doea wali. Huyu anasema alhamdulillah, ila leo mchawi bando tu, maana tumechoka kumsikiliza Maimartha.